Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kwenye lile la sensa ambayo ni kauli mbiu ile nyingine ambayo inasema jitokeze kuhesabiwa. Niongeze tu sauti yangu kwamba tujitokeze kuhesabiwa. Mwaka huu tunafanya sensa Tanzania, tunahesabiana kujua idadi yetu, wanawake, wanaume. Lakini niseme moja kwamba kuna propaganda zinapitishwa kwamba sensa ya mwaka huu utaulizwa dini yako nini. Nataka niwahakikishie kwamba hilo halipo. Tulishakataa toka Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alitukataza kuulizana dini zenu nini, na sensa zote zilizofanyika Tanzania hili halijapata kufanyika. Sasa nashangaa wale waliozuka kipindi hiki kusema kwamba sensa mwaka huu itakwenda kuuliza watu dini zao. Nataka niwahakikishie hilo halipo. Kipya kilichoingia kwenye sensa ya mwaka huu ni kujua anwani za makazi za wananchi wetu, na tumeanza na hilo ili sensa yetu iende ikafanyike vyema, na tujue, tuone katika ramani zetu tutakazozichukua kidigitali, tuone maeneo ambayo hayatahesabiwa, tuone maeneo ambayo maofisa au watakaopangiwa kazi za kuhesabu watu watayaruka. Tunataka kuhakikisha watu wote wamehesabiwa. Kwa hiyo hilo halipo. Niwaombe sana ndugu zangu, tujitokeze kwenda kuhesabiwa na tutoe ushirikiano mkubwa kwenye suala la anwani ya makazi, kwa sababu hilo halitakuwa na maana kwenye sensa peke yake, lakini litakuwa na maana kwenye mambo yetu mengi ambayo tutakuwa tunafanya hapa Tanzania. Dunia inabadilika, nasi tubadilike. Biashara sasa zinakwenda kwenye mtandao, na zinapokwenda kwenye mtandao, ukinunua kitu kwenye mtandao, kitu kile kinatakiwa kiletwe ulipo. Bila kuwa na anwani za makazi, kitu hicho hakitafika. Kwa hiyo niombe sana tutoe ushirikiano, tuende vizuri kwenye hilo. Mwisho kabisa, ndugu zangu, ni shukrani. Niwashukuru sana. Nirudie tena kumshukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini nimshukuru pia Waziri wa Afya kwa kunialika kuweko hapa leo katika shughuli hii. Kule bara tunafanya kimkoa, lakini hapa sasa tunahesabu kwamba tumefanya kitaifa, na ndio maana waziri akasema mwakani tukaifanye bara kitaifa. Sijui kama atakuwa ametimiza miaka yake 5, kwa sababu sisi tunafanya kule bara wanafanya kila baada ya miaka 5 ndio inafanywa kitaifa, lakini miaka iliyobaki inaenda kimkoa. Kwa hiyo kama tutakuwa tumetimiza miaka 5 tutaifanya bara kitaifa, lakini kama hatukutimiza tutakwenda tena kimkoa, tusubiri tukifanya kitaifa, wa huku waje kule, tufanye pamoja kule.